Yes, ebana, ujanja wote unapatikana hapa Meru24 Channel. Najua umelithibitisha hilo. Basi endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kuibonyeza ile alama ya kengele. Ni kamati ya maadili, mwenyekiti ni baba lao, mwasilishaji ni mimi mtoto wa Ndeta Salvatore Tori Nko, moja kwa moja kwenye pointi. Ebana, hii itakushangaza kidogo. Hivi una habari kwamba sasa hivi kuna baadhi ya wachungaji pia nao wana machawa? Wanatafuta machawa kabisa, yani wa kuwazungumzia mitandaoni, wa kuwapa promo mitandaoni na mitahani na vitu kaa hizo. Sasa kwenye social media mambo yamekuwa mengi bana, au vipi? Huyu hapa baba lao, karibu tumsikilize kwenye hili.
Waislamu wanajenga misikiti kwa nguvu sana,
Amen.
na ndio kitu kinachofanya wanakuwa na nguvu sana ulimwenguni.
Kabisa kabisa kabisa.
Msikiti sio nyumba ya mtu ya kulala, ni nyumba ya ibada.
Hapana. Amina.
Sema amina ya raha.
Amen.
Na hao watu wote wenye nia njema unakuta wanajenga, mtu mmoja tu anajenga msikiti mahali.
Ni kweli kabisa.
Huwezi kukuta mtu amejenga kanisa.
Hapo.
Wenzetu Waislamu, mtoto anaanza kufundishwa Qur'ani akiwa mdogo, ana uwezo wa kuisoma juzuu zote bila kuisoma Qur'ani, ameikariri iko kichwani.
Yes. Amen. Amen. Ni kweli kabisa.
Na kuna mashindano ya kitaifa mpaka ya dunia nzima ya watu waliohifadhi Qur'ani.
Amen.
Lakini wewe Mkristo mwenzangu, hata sura ya Mathayo hujui inaanzia wapi inamalizia wapi.
Yes. Yes.
Unamwambia Mkristo unaitwa nani? Naitwa Petero, Mathayo, Simoni.
Hapo.
Majina yote ya Biblia anayo.
Yes.
Okay, kitabu cha Mathayo kiko wapi?
Yes.
Ninafikiri kwa kutoka Mwanzo na Kutoka inayofuata ni Mathayo. Zaburi iko wapi? Zaburi. Zaburi nadhani ukitoka Ufunuo. Hata peji moja ya hawezi kukusomea hata peji moja ya Biblia.
Yes. Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Hao ni Wakristo.
Yes.
Wamejaa majungu tu.
Yes. Yes.
Wamejaa machafuko.
Amen.
Ukiingia makanisani watu wamejaa taarifa za watu kuliko taarifa za Biblia.
Ni kweli kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa. Hapo.
Na sio taarifa nzuri, taarifa mbaya.
Mbaya.
Huko ndiko ulimwengu unakoelekea sasa hivi.
Yes.
Saa hizi kila mtu ana chawa wake. Yaani saa hizi kila mtu amejiwekea ile self defense.
Hapo.
Yaani anajiundia ufalme wake, anatafuta machawa wamsemee vizuri kila mahali anakokwenda.
Yes.
Kwa sababu anajua wale walio kinyume chake ni wengi.
Amen.
Mpaka wachungaji sasa hivi wana machawa. Wanaitwa chawa, sema amina. Kwa nini? Machafuko yamezidi.
Amina.
Unaundiwa kitu kama una wa kukusemea umekwisha.
Kabisa kabisa. Umekwisha.
Unatengenezewa mambo kama hauna mtu atakayekanusha, wafa.
Wafa.
Umeisha.
Kabisa kabisa.
Na mitandao imefanya dunia imekuwa kama kijiji.
Ni kweli.
Kitu kikitokea hapa dunia nzima inakijua siku hiyo hiyo.
Yes. Amen.
Kwa hiyo ndio njia pekee ya kuchafua watu sasa hivi.
Amina. Yes.
Nakwambia kitu cha ukweli.
Amen.
Mimi zamani nilipokuwa mimi Yesu hajaniinua kwenye kazi zake, hasi mimi nilikuwa mtu wa kawaida tu.
Amen. Yes.
Toka si Yesu ameanza kunitumia.
Amen.
Yaani ukiingia paka kwenye YouTube unakuta vitu vimetengenezwa kule, vina sura yangu, vina majina yangu, kila kitu ipo kule. Kama juzi nimeingia ni YouTube naona utajiri wa kuhani Musa.
Yes.
Wameweka magorofa pale na magari makubwa makali makali mapya yako pale.
Yes.
Alafu ukiwasikiliza hata wanachokizungumza hawakijui.
Hawajui.
Sasa Unajiuliza huyu mtu anaongea vitu anavitoa wapi?
Hapo.
Gari walioweka huko sina, nyumba walioweka kule sina.
Hapo. Yes.
Of course na nyumba zangu, lakini sio hiyo walioweka kule kwenye mtandao.
Eh.
Niseme sina nyumba ili iweje? Nalala wapi?
Hapo.
Nimekuwa kunguru nilale majalalani?
Hapana.
Magari sio kwamba sina, kweli ninayo.
Eh.
Na kwa nafasi yangu mimi naitwa muda wowote mahali popote.
Yes.
Ni lazima niwe na gari ya uhakika ambayo inaweza kuniingiza popote, hata Ikulu.
Amen. Lazima.
Huwezi kwenda na mganga afu unaozimika hapa dededededede, linasukumwa linawaka tena titi tuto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 . Unaingia Ikulu, uingii. Uingii, wanasema bwana rudi. Rudi. Ni lazima uende smart. Ni sawa vile unavyovaa smart unapoenda sehemu ya heshima.
Kabisa kabisa. Amen.
Sehemu yoyote ya heshima ukienda umevaa ovyo, asema bwana tafadhali.
Yes.
Hizi kuna nguo za kuingia Ikulu.
Amen.
Kuna nguo za maofisini. Kuna nguo ukivaa huwezi kuingia kwenye ofisi.
Amina. Amen.
Kama unafikiri nakutania, vaa kimini alafu unaingia jeshini.
Hapo, hapo, hapo.
Nakwambia ni Tanzania hii, lakini cha moto utakiona.
Yes.
Umeingia kambi ya jeshi, unaingia jeshini, ofisi ya kijeshi au kambi ya jeshi, umevaa kimini kimeminya makalio yamemenuka namna hii, alafu unatembea wewe.
Yes.